Mpendwa mtazamaji wa Badeda, tumezoea kusikia siri ya kufanikiwa, siri ya kufanikiwa. Leo nitakwenda kupatia siri 9 za kufeli. Endapo utahitaji kufeli, fanya siri hizo 9. Lakini kama huhitaji kufeli, unahitaji kufanikiwa, nenda kinyume na siri hizo 9 nitakazo kupatia. Siri ya kwanza, mpendeze kila mtu. Yaani kwa kila shughuli unayofanya hakikisha unampendeza kila mtu. Mfano kama una biashara yako, hakikisha mteja akija unampendezesha, anatoka amefurahi. Mfano kama ni mafuta, uliko ukimpimia kidogo sana laumu, umenipunja umenipunja. Sasa wewe mjazie mafuta afurahi, alizike. Wewe upate hasara, yeye afurahi. Siri ya kwanza ya kufeli ni kumpendezesha kila mtu. Siri ya pili, usitafute fursa, tulia nyumbani tu. Usitafute fursa yote ile tu, tulia nyumbani, relax, tazama movie, kaa nyumbani tu, tazama wapita njia. Usitafute fursa yote ile, usijihangaishe, usijitabishe, tulia nyumbani, kaa. Siri ya pili hiyo ya kufeli. Siri ya tatu, usijali afya yako, kula ovyo, usifanye mazoezi, usicheki afya yako. Yaani wewe afya yako tu ichukulie easy, kula vitu ovyo bila utaratibu. Yaani wewe usiwe msafi, kuwa mchafu mchafu, afya yako usijali. Ukipata magonjwa hapo utakuwa umefanikiwa kufeli. Siri ya tatu, usijali muda wako. Tumia muda vibaya, tumia muda kuzurura, tumia muda ovyo ovyo tu. Usitumie muda wako katika shughuli za uzalishaji, tumia muda wako katika shughuli za ufujaji mali. Lakini pia siri ya tano ya kufeli, usijiongeze maarifa mapya, usitafute maarifa kuhusu mafanikio. We relax, tulia tu, usijiongezee maarifa kuhusu mafanikio wala usitafute habari kuhusu mafanikio. We kaa tu, tulia, we kuwepo kuwepo tu kama upo. Siri ya sita, ogopa kuthubutu. Usianzishe jambo lolote lile, kwa sababu ukianzisha utafanikiwa. So we kama unataka kufeli, usianzishe jambo lolote, kaa kwa kutulia. Ukipewa mtaji itumie, usianzishe jambo lolote lile, kwa sababu ukianzisha hiyo hela itakufaidisha. So wewe tulia, hiyo hela ukipewa usifanyie shughuli yoyote ile ya kimaendeleo. Lakini pia saba, wazia kushindwa. Kila jambo unalotaka kuanzisha, waza tu, endapo nikianzisha biashara nitafeli, endapo nitaenda chuo nitafeli, endapo nitalima nitafeli. Wewe wazia tu kushindwa shindwa tu, wazia kushindwa, hapo utafanikiwa kufeli. Lakini pia kosa nidhamu kwenye fedha, au unapopata kipesa chako kama ni 20,000, 30,000, tumia chote siku hiyo kiishe, usikilembeshe lembeshe, usikilembeshe kabisa, usikiweke. Yaani ukipata 30,000 siku hiyo hiyo yote tawanya, kesho utapata nyingine bana. Ukipata 30,000 kula bata, kula kuku, kunywa bia, kula starehe za kutosha, kesho utapata nyingine. Hiyo ni siri nyingine ya kufeli. Lakini pia fanya kitu kwa kuiga. Ukiona mwenzako kanunua gari, wewe mtaji wako ni kama milioni 3 wa duka, na wewe nunua gari hata kwa kukopa, nunua gari tu, nunua gari, iga mambo. Yaani mtu ukiona amevaa suti na wewe nunua suti. Ukiona labda amekula chips kuku na wewe kula chips kuku, hata kama yeye ni wa level za juu level za chini, shindana naye, mambo yatakuwa safi. Hizo ndizo siri 9 za kufeli. Kama hutaki kufeli, nenda kinyume na hizo siri 9 za kufeli. Asante sana, naomba uweze kusubscribe channel yetu ya Badeda TV ili uweze kuendelea kujifunza mambo mengi ambayo yataweza kufungua akili zako ili uweze kufanikiwa. Asante.